Nyumba alafu wenyewe wanachukua kwa mpangaji kodi ya mwezi mmoja. Mimi sikujua kama kuna wizi wa namna hii. Eh? Mimi nilikuwa najua wanalipwa na aliyemtuma. Sasa maana yake hii kuguna huku, maana yake wote tunawashangaa hawa majambazi wanaochukua kodi ya mwezi kwa mpangaji. Ni ujambazi kabisa. Wewe unamtafutia fedha mwenye nyumba, alafu unachukuaje kodi kwangu? Kule nalipa, alafu nalazimisha kulipa kodi ya miezi 12 kwa mwaka. Alafu na kwangu unachukua kodi ya mwezi mzima. Fikiria umepangisha apartment Masaki ya dola 4,000, unachukua kwa kazi ya dakika moja. Alafu haina kodi. Kwa hiyo wizi ukome na wenyewe. Hao madalali wanaochukua pesa za wapangaji waache mchezo huu, kwa sababu ni wizi wa mchana kabisa. Wewe umeajiriwa na mwenye nyumba, mwenye nyumba lazima akulipe wewe, au mwenye nyumba ukutanishe na mpangaji wapatane wenyewe, na mwenye nyumba awe na jukumu la kulipa wewe dalali. Lakini marufuku kabisa kwa dalali kuchukua, kulazimisha anayepanga nyumba akulipe posho ya mwezi mmoja, marufuku kabisa. Unajua tukisema marufuku wanafikiri hatujui kufuatilia. Wananchi wote watakaotozwa hii wanajua simu yangu, wala huhitaji sheria, inahitaji common sense. Nataka niwaambie jambo moja, nyinyi wakulima wa misitu, nyinyi mnaibia serikali, mnaolima mashamba mengi ya misitu huku, lakini hamlipi kodi ya ardhi. Kila mkulima anayelima msitu, mazao ya muda mrefu, apime, amilikishwe, na mimi nitatoa special status, hata kama ni shamba liko kijijini, nitakupa hati. Ninao uwezo huo. Nitatoa special status kwa wakulima wa miti hii, miti hata kama iko kijijini, nitatoa status, nitaagiza watu wangu niwape special status, nitawapa title deed huko ili mlipe kodi. Hebu fikiria wewe mkulima maskini ambaye umelima miti yako unasubiri kuvuna baada ya miezi 16 au miaka 16. Unasubiri miaka 16 ndio ufanye biashara ya msitu. Ile ardhi yako huwezi kuifanyia chochote, manake haikuhusu. Kumbe leo ungekuwa unasubiri miaka 16 uvune, lakini ile ardhi yako kuwa na title unaenda kuikopea yenyewe,